Wa Mungu anakuja. Amen, amen, amen.
The Bible says, and he shall offer of the turtle doves or pigeon such as he can afford. Naomba tupande hapo juu 28, tuteremke mpaka hapo 30. The priest shall put some of the oil that is in his hand on the lobe of the right ear of the one to be cleansed, and on the thumb of the right hand and the big toe of the right foot, where the blood of the guilt offering was placed. The rest of the oil that is in the priest's hand shall be put on the head of the one to be cleansed, to make atonement on his behalf before the Lord. And he shall offer of the turtle doves or pigeons such as he can afford. Let us go that one. One for a sin offering and the other for a burnt offering, along with a grain offering, and the priest shall make atonement before the Lord on behalf of the one being cleansed. Inapenda ni kutie moyo kwamba Mungu anaga maskini. Maskini hujitengeneza. Na moja kati ya njia za kujitengeneza kwa maskini ni kukosa sadaka. Siku ile utaanza kuona unakosa sadaka, unajitengeneza kuwa maskini mzuri. Kwa sababu katika Israel, hatuna muda wa kusoma, I want us to give. Biblia inasema kwamba hata yule maskini wa mwisho alistahili kumtolea Mungu njiwa, na akikosa njiwa atoe mwana njiwa. That's a pigeon. So huyo alikuwa ni yule maskini wa mwisho kabisa. Alistahili kuja kwa nyumba ya Mungu na sadaka. Na sadaka. Ukianza kuja kuabudu bila sadaka na Mungu akuhurumie, unajitengeneza kuwa maskini mzuri. Kwa sababu kutoka kwa hiyo sadaka ya maskini tunaingia kwenye fukara. Fukara ni mtu aliyelaaniwa. Fukara anaka chochote. Fukara anaka kitu chochote. Yaani hata ukimuinamisha, umpasue, umkatekate, umwapishe, umfanyie kila kitu, fukara atakwambia sina kitu. Na fukara si wa Mungu. Hakuna mtu anastahili kuwa fukara na ameokoka. Hakuna hata mmoja anastahili kuwa fukara. Kila mtu anastahili kuwa na kitu ya kumtolea Mungu. I tell something. Ninaokoka hatukuwa na pastor. Na nilianza kumtolea Mungu sadaka ya shilingi 5. Wale wanakumbuka miaka hiyo shilingi 5 ilikuwa ya noti. Naamini watu wengi hapa hamjui kama kuna wakati 5 bob ilikuwa ya noti. Shilingi 5 ya Kenya ilikuwa ya noti. Wakati soda ilikuwa shilingi 2 na sumni. So ukiwa na 5 bob una soda ngapi? Soda 2. Na sikuwa naiona hiyo soda ya 250, ilikuwa pesa mingi sana. So I started giving 5 bob. Nikapata passion. Angalau Mungu anisaidie nimtolee 10. Then the Lord provided. Because the Bible says God provides seed for the sower and bread to the eater. So when I desired to have this 10 bob to sow as an offering, the Lord gave me 10 bob. Ukiona unatoa 10, kuna 90 uko nayo mahali. Kitu cha ajabu kwa maishani mwako. Then I went on 20, 50, 100, up to the date. Nikikukusanyia sadaka yangu ya mwezi, inaweza lipa watu. Hii church tunahitaji watu wa sadaka wanaoelewa kile kitu wanafanya. Na ndio maana tuna 22 years, if I'm not wrong here. Nani aliwahi kuja kutembelea pastor nyumbani ni mgonjwa Jumapili? Kwamba leo pastor hajakuja kanisani ni mgonjwa. Una kumbukumbu kama hiyo?
Mtu mmoja aliambia mtu mmoja mhubiri, alikuwa ameteswa na magonjwa sana. Na ule mhubiri alipokutana naye akamueleza gharama aliyotumia kwa ajili ya kujitibu. Yule mhubiri akamwambia, hiyo pesa ungepea maskini, Mungu angekuwa alikuponya. Na alipotoa, the Lord who follows his word alimponya ugonjwa wake wa macho. So there is power in giving. Power in giving. Power in giving. Power in giving. I will testify to you, tulipokuwa tunajenga hili jengo, kwa hiyo miezi 6 nilimwambia Mungu, isipokuwa kile kitu tunakula kwangu, the rest of any income from anywhere itakuja direct kwenye hii building. And the Lord has been faithful. Mungu amekuwa mwaminifu. So nikakuweka hapa uwe mpiga makofi na muruka na utoe sadaka na kudanganya. There is power in giving. The Bible says, so God loved the world, sent his only begotten son as an offering. As an offering. So I want us to turn our Bibles to the book of Psalms, chapter 121. Let's read verses 1. The book of Psalms, chapter 121, and we are going to read verses 1. Na yainua macho yangu itazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Verses 2. Msaada wangu kutoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Verses 3. Hatawacha mguu wangu usogezwe, akulindaye atasinzia, naam atasinzia wala atalala. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Naam, Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli katika mkono wako wa kuume. Nilikuwa nataka tuangalie mali msaada wa mtu unaweza ukatoka. Daudi alikuwa ni mtu ameitwa na Mungu katika jamii ya kimaskini. Nataka kusema Mungu badilishia watu maisha. Ukishaokoka umeingia katika anga la Mungu anayebadilisha maisha. Hakuna ambaye anaingia kwa Mungu akabaki vile alivyokuwa. Ukiingia kwa Mungu maisha yako yatabadilika, miaka yako itaregeshwa, baraka zako zitaregeshwa, neema ya Bwana itakubeba, magonjwa yataondoka. Biblia inasema akusamee dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote. Ndio maana naamini katika ulimwengu wa roho JCC tunapona wote, kwa sababu tunasamehewa dhambi zetu zote, na akitusamehe anaponya magonjwa yetu yote. Hakuna mtu hapa anastahili kufa na ugonjwa. Mwambie shetani umechelewa. Tangu Yesu ameingia ndani yangu, hajaingia nibaki nilivyo, ameingia nibadilike, ameingia niishi maisha yangu yote. Tena siku yaishi tu, niishi na niyafurahie, niishi na niyafurahie kwa neema za Mungu aliye hai. Nasema kwa neema za Bwana utaishi ufurahie maisha yako. Milima itainuka, lakini kuna Mungu wa kuishusha. Kwa hivyo hata usiogope milima ikiinuka, kuna nguvu ya kushusha milima, na hiyo nguvu inatembea na wewe, na hiyo nguvu iko na wewe katika jina la Yesu. Nasema hata 10,000 wakianguka mkono wa kuume, usiogope. Kuna Mungu ambaye atawashughulikia. Kuna uwezo wa kuwashinda maadui. Kuna uwezo wa kukupeleka viwango vingine. Ninakuombea Bwana uende viwango vingine, umshuhudie Mungu wa Yakobo katika maisha yako. Na kuomba Mungu akuwezeshe uende viwango vingine, aweze kukubariki kwa jina la Yesu, aweze kukutetea kwa jina la Yesu, aweze kukupigania kwa jina la Yesu. Daudi anaitwa na Bwana kwa nyumba ya umaskini.
Tena mwenyewe anatoa ushuhuda, anasema sisi ndio ile familia ndogo, naondoa kuwa familia ndogo, sisi ndio maskini kabisa. Lakini ndani ya hali hiyo Daudi anaingiwa na roho ya kumcha Bwana. Maandiko anasema Mungu anapomtembelea anasema, I have found David, a man after my own heart. Nimekupata wewe. Mungu amekupata wewe, moyo wako ukimwelekea Mungu aliye hai, historia lazima itabadilika, vitu lazima vitatii. Nguvu ambazo zilikaa katika familia yenu miaka yote vinaenda kufa hizo nguvu katika jina la Yesu. Hautasumbuliwa na nguvu ya ukoo wenu tena, kwa sababu ukoo wa Yesu umeingia ndani na umeingia ndani kubadilisha historia ya maisha yenu. Period. Mwamini Mungu, mtumaini Mungu. Na umaskini ulikuwa umefanya kina Daudi ndugu zake wote waajiriwe kazi ya askari. Ushajua matajiri hawapendi watoto wao waajiriwe askari? Matajiri wanaamini hiyo ni kazi riski kwa watoto wao. Ni maskini usukumiwa kazi ya jeshi. Na Mungu awalinde, na Mungu awatetee, na Mungu awapiganie kule waliko. Wale tuko nao kwa hii kanisa waende wakipanda ngazi na waishi miaka yote kwa kulindwa na Bwana mabwana. Wacha nikwambie mtu wa Mungu aliye hai, wakati ukafika na Samuel akaambiwa weka mafuta kwa chupa, enda mpaka kwa nyumba ya Yese. Ukifika kwa nyumba ya Yese kuna mmoja ambaye atakuambia huyo ndio utakayetia mafuta. Na Samueli anatoka amebeba mafuta, anaenda kwa Yese, anafika kwenye boma imejaa vijana wa kutosha. Yaani huyu mzee hata kama alikuwa maskini, alikuwa maskini wa pesa na vitu vingine, lakini kwa kuzaa alikuwa naye ameweka alama ya kwamba hata kama sina pesa siwezi kosa pesa na watoto. Tena akazaa miamba, miamba ya wanaume. Samueli anaingia kwa Yese, anaangalia wanaume na vifua, anasema mafuta yako hapa. Mungu anamwambia hakuna, mafuta yangu hayaendagi na macho ya watu. Mafuta yangu hayawezi enda na vifua. Mafuta yangu hayaendi na digrii. Mafuta yangu hayaendi na mahali unakaa. Lazima moyo wako mlingane Bwana. Lazima moyo wako muandame Mungu aliye hai. Na maandiko yanasema ya kwamba wakapita wote. Samueli akisemaga huyu amepita basi huyu hawezi pita. Bwana anamwambia acha apite. Anasema huyu hawezi pita. Bwana anamwambia acha apite. Akafika yule wa mwisho akaja kwa line. Samueli akasema basi, maana wote wamepita, amebaki huyu, mafuta ya Bwana yako hapa. Bwana akasema hakuna mafuta hapo. Akasema kwani leo Bwana amenidanganya? Akamuuliza mzee Yese, hakuna mtoto mwingine wa kiume hapa? Akaambiwa kamebaki kamoja kadogo, hata hatuna sababu ya kukataja, na kako na kondoo kwa machungani, kwa sababu hiyo ndio kazi ile kanaweza kakafanya. Samueli akasema hakuna mtu atakaa chini, lazima kaendewe na kaletwe. Asema mwezi umefika, ndio mwezi huu, lazima uendewe. Patia Bwana shangwe na vigelegele. Wakati wa wenye haki kutawala umefika. Wakati wa wenye haki kutawala umefika. Sio wakati wa waovu. Nasema wakati wa wenye haki kutawala umefika. Sema wakati wa wenye haki kutawala umefika. Ni mwezi huu na mwezi unaokuja na mwaka huu, wenye haki watainuka, watastawi kama mtende, watabarikiwa wakiingia, watabarikiwa wakitoka, watapokea afya. Pona kwa jina la Yesu. Bwana akuponye. Ukitoka hapa utoke ukiwa umepona katika jina la Yesu. Utoke ukiwa huru. Utoke na uzima wa Bwana. Utoke na umetetewa na Bwana. Utoke umeshindaniwa na Bwana.
Utoke na mawazo ya kibali, utoke na furaha ya Bwana, kwa sababu wakati wa mwenye haki kutawala umefika. Umefika. Sifa zako huenda hazitoshi, lakini Mungu ni zaidi ya sifa za wanadamu. Unaweza ukaangaliwa katika watu wenye sifa na sifa zako zikapungua, lakini Bwana aliye hai akusaidie. Pokee kibali kutoka kwa Bwana. Esther anaolewa na mfalme, sio kwa sababu ya sifa, lakini anaolewa na mfalme kwa sababu ya kibali cha Bwana. Nasema katika jina la Yesu, utoke katika ibada ya leo uende na kibali cha Bwana, ukafanikiwa kwa kibali cha Bwana, hata kama sifa zako hazitoshi. Nasema enda na kibali cha Bwana, enda na Mungu akupe kibali katika biashara yako. Bwana akupe kibali. So mtu ambaye amekuwa maskini, mtu ambaye amekuwa kwao hawana sifa yoyote, mtu ambaye amehangaika na kuchunga, mtu ambaye alikuwa anangojea awe mtu mzima aajiriwe askari. Maandiko anasema ya kwamba Samueli anatoka, ametumwa na Mungu aliye hai, amekuja katika nyumba ya Yese kutia mafuta mwanaume mmoja ambaye ana sifa za kibinadamu, lakini ana sifa ya Mungu aliye hai. Wacha niwaambie watoto wa Baba, tunaweza tukakosa sifa, lakini tusikose sifa ya Mungu aliye hai. Wacha tubebe sifa ya Bwana, ya kwamba sisi ni wacha Mungu, ya kwamba sisi ni waabudu Mungu, ya kwamba sisi ni waabudu Jehova. Tubebe hiyo sifa katika maisha yetu. Tutembee na hiyo sifa katika maisha yetu. Tutembee nayo katika maisha yetu katika jina la Yesu. Na maandiko anasema wakati Daudi alifika, mafuta yakakubali na yakaangukia Daudi, na Daudi akayapokea, na alipoyapokea akambadilisha, na alipombadilisha alirudi machungani. Hakuacha kuchunga, maana alikuwa ni mtoto mdogo. Alirudi bado kuchunga, lakini katika kuchunga kwake wakati huu kukawa na mabadiliko, akawa tofauti na wachungi wengine. Na kuombea Bwana mahali popote unapokuwa uwe tofauti na watu wengine, kwa sababu umebeba alama ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Apatia Yesu shangwe na vigelegele. Usihubiri historia, hubiri Yesu aliye hai. Ukisema miradi ya nyumba ni mizuri, Mungu akubarikiwe na wakwako. Uhubiri kile kitu watu wanaona. Ubebe kitu. Poverty is not a blessing. Umaskini si baraka. Poverty inafanya tuinue mikono kama tunaandikishwa kuingia magerezani. Ni poverty. Tungekuwa na pesa za kutosha, my friend, misikiti inajengwa na Muislamu. Unasikia kwa unaitwa msikiti wa Majidi. Majidi si malaika. Majidi ni mtu. Ushaona Waislamu wakichangisha misikiti? Kwa sababu wana mabilionea wa kuuza mafuta. They just build mosques. Kila mtu abarikie umaskini. Umaskini uwe fungu lake. Hakuna kitu kibaya dunia hii kama umaskini. Umaskini unakunyimaga CV. Umaskini. Umaskini unafanyaga ukiongea kitu kisifuatiliwe. Sio kwa sababu hujaongea point, lakini kwa sababu ni maskini ameongea.
Biblia ukisoma maandiko, si ni kitabu gani nasemaga, kuna wakati nchi moja ilizungukwa na maadui, na ikawa wale maadui wana uwezo wa kuwashinda wale watu. Kukatokea maskini moja, kwa hekima yake akaokoa ule mji, lakini hakuna mahali aliandikwa. Ninajua unajua kuongea na lugha vizuri. Ongea ukisema umaskini toka. Baada ya kusema re poverty toka. Toka. Umaskini unafanyaga mwanamke mrembo kama jua akataliwa kuolewa kwa familia fulani, kwa sababu hiyo familia haitaki kuambukizwa umaskini. The only way out, njia pekee kutoka kwa umaskini moja ni kutoa na kubariki watu. So this young boy alibeba kile kitu Yese na mke wake watakuja kuishi na wawe na majina. Unaelewa, kama sio Daudi tusingekuwa tunataja Yese. Yese ni product ya Daudi. Si Bwana akukuse kidogo, akinikusakusa. Tufike mahali hata jina lako inaweza ikakotiwa mahali. So that your name can be quoted somewhere. Mtu aseme na fulani alisemaga. So the Bible says when David, naona watu wa Bwana, ulevi wa kifukara unafanyaga hata wale watu wa kanisani wakianza kuinuka, kuliko tuseme Mungu anawabariki, asema wameingia Freemason. Si unaona ile sherehe alifanya? Ilikuwa ni ya kuita watu wa kuchukua sadaka. Ukienda huko ukikula usivunje mfupa. Yaani una akili mbaya. Una akili mbaya kwa sababu sijawahi kujua kama shetani ukivunja mfupa ndio anakukulaga. Yaani kuliko ubebe maandiko ya kwamba chochote utakachopewa na kitakachowekwa mbele yako kula bila kuuliza maswali. Umeenda kwa sherehe kuoji na maswali mengi na kusema hata nikiekewa nyama nitakula mnofu, lakini mfupa. Kiona sahani kuna mfupa unasema shinda kwa jina la Yesu. Shinda kwa jina la Yesu. Shinda kwa Yesu. I protect myself with the blood of Jesus Christ. Shinda kwa jina la Yesu. It's like tunataka wote tuwe maskini. It's like there is celebration wakati watu wa Mungu wanaishi maisha ya kung'ang'ana, wanaishi maisha ya shida. Nasema katika jina la Yesu, Mungu anamuondoa Daudi mahali pa kuchunga, abadilishe kwanza roho ya ufukara na ya umaskini katika nyumba yao na katika maisha ya watoto wake. Nasema Bwana akusaidie yale maisha uliishi wakati ukikua, mtoto wako asiishi hayo maisha. Akute Mungu amekubariki, akute Mungu amekusaidia, akute Mungu amekutetea, akute Mungu amekupigania. Tutakiane mema. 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 Nikukuwa nilikuwa naenda michezo, na ukiwa na peni moja wakati huo ulikuwa unakula ndizi mpaka unasaza. Lakini tulikuwa naenda mchezo bila hata ndururu. Kwa hivyo tukiwa kwa michezo tulikuwa kazi yetu ni kusindikiza watoto wakanunue, watoto warudi. Na watoto wa siku hizo nao walikuwa kama wana mapepo ya uchoyo. Atakula ukimwangalia amalize. Na kuombea Bwana watoto wako wasiishi ile maisha mama yako na baba yako walikuishisha.
Wakute historia mpya, wakute Mungu amebadilisha historia, wakute Bwana amebadilisha mambo, wakute moyo wako ulitambuliwa na Mungu akiwa mbinguni. Mungu hakutambua Daudi kwa sababu ya sifa ya urembo. Sifa ya urembo ilionekana na Goliathi. Sifa ya Mungu kwa Daudi ilikuwa ni moyo wake. Asema nimempata Daudi, a man after my own heart. You don't need to be size 8, neither size 6, neither size 4, neither size 2 minus. You need just a pure heart. You need just an humble heart. You need to seek God with all your heart. Na vitu vitatendeka, vitu vitafanyika. Daudi anasema atainua macho, msaada wangu unatoka wapi? Sikiza huyu mtu wa Mungu kutoka ujana wake ameelewa mahali msaada wake waga unatoka. Nataka tuunganishe hilo neno na kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi 34 and verses 19. Kwa nini Daudi ainue macho kwa Mungu? Kwa nini tuinue macho kwa Mungu aliye hai? Why? Kwa nini kuna sababu ya sisi kuinua macho? Hey. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umwokoa kutoka kwayo yote. The reason why lazima tuinue macho yetu kwa Mungu ni kwa sababu mateso ya mwenye haki yatakuwa mengi. Yakobo anatokea kwa Farao. Farao anamuuliza miaka yako ni mingapi? Anamweleza na anamwambia miaka imekuwa ya dhiki. Msaada wa mtu usipotoka kwa Mungu, utahangaikia hii dunia, utatesekea hii dunia, utafedhekea hii dunia, utahangaikia hii dunia. Wanaoshinda katika ulimwengu wa leo na kuishi maisha yao yote vizuri, wale watu weka macho yao kwa Bwana, weka macho yao kwa Mungu aliye hai, weka macho yao kwa Bwana. Mwangalia Mungu katika kila jambo, uinua macho yao kwa Mungu, maana msaada wa mwanadamu ulio wa kweli uko kwa Mungu aliye hai. Ukiangalia kitabu kile cha Hebrews chapter 12 and verses 2. The book of Hebrews chapter 12 and verses 2. Mungu umwokoa mwenye haki na mateso yote. Ukimwinulia Bwana macho, wokovu utauona katika maisha yako. Utamwona Mungu katika taabu yako. Daudi anasema maskini mimi nalimuita Bwana katika shida yangu, Bwana akaonekana akaniokoa na taabu yangu yote. I think you can read for us Hebrews, the book of Hebrews chapter 12 and verses 2. Hebrews chapter 12 and verses 2.
Kwamba tukimtazama Yesu mwenye kuanzilisha na kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Tukimwangalia Yesu mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, tukimtazama siku zote. Umeamka asubuhi, usiamke kutazama vitu vyako, tazama Yesu. Tazama Yesu awezaye kukulindia utajiri wako ukakosa majuto. Sema maandiko nasema baraka za Mungu huwaga haziongezi majuto. Mungu akikubariki amekubariki. Namwambia Bwana mabwana, ukinibariki wacha niishi kama nimebarikiwa. Nikule mayai, nikule nyama, nikule chapati. Simoki sipendi. Hivyo hata siombei. Hakuna kitu kibaya Mungu amekubariki. Alafu daktari ameenda amevaa kale ka kitu akuharibia maisha kabisa. Yaani akuharibia maisha.
Si bure ule mtu wa Mungu aliuliza, ni habari gani tumeamini? Which report have we believed? Anakuja tena amesmile. Imeangalia sasa kitu fulani iko juu, iko juu, iko juu, iko chini. So takupatia mambo matatu ambayo uzingatie vizuri. Moja, usinywe chai ya maziwa. Sukari nimeondoa. Yaani mpaka chumvi, ile kitu ambayo naona kama anaenda mahali pazuri anakuja kukwambia hata chakula yako weka chumvi kidogo ama uache. Yaani you have two options. One of the options ni kuweka chumvi ya mbali ama uache. Daktari akishamaliza, inua macho juu. Msaada wako kuna mahali unaweza ukatoka ukavunja maneno yote na ripoti zote. Can I tell you something? Hakuna mtu aliyeamini habari za Mungu neno la Bwana aliaibishaki. Kile kinatokeaga ukishapokea hiyo ripoti, unaiamini kuliko vile unaamini Biblia. Na ndio maana hata Biblia ikisema tuombe bila kukoma, unajua kukoma asubuhi, yaani unaona unabebeshwa mzigo wa maombi, lakini daktari akiandika nimesema una kichocho, kita wa kichocho, kichocho unatakiwa 2 times 2 times 3. My friend, kuna mtu anatembea na chupa ya maji, sio kwa sababu ana kiu, lakini kwa sababu kuna saa 6:30 daktari alisema lazima nimeze namba 2, tena anatembea na ingine. Nasema mtu wa Bwana, pamoja na daktari, inua macho yako juu. Msaada wako unatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tukubali ripoti ya Mungu, itatusaidia. Siku moja sitamsema huyu mtu kwa sababu tuko kwenye media. Alienda akapimwa na daktari hapo Taveta kwetu, na hata kile kitu daktari alimwambia hakikuwa sahihi. Sababu mashine saa nyingine zinakosea. Nikiteremka Taveta nikakutana na mtumishi wa Mungu, ulikuwa na mahali kuna pori kubwa sana. Na mimi sikuangalia macho kama analia. Nikaja nikamwambia, dada, Bwana asifiwe. Yaani amepewa ripoti na daktari ya kufa na ameanza kufa akienda nyumbani. Baadaye anaenda anapimwa, anaambiwa hata ugonjwa huna. Tuna wepesi kuamini ripoti za kidunia, lakini na kuaminisha ripoti ya Mungu aliye hai. Ripoti ya Mungu ni ya uhakika. Chochote ambacho umeekelewa na kuambia katika neema za Bwana, toka katika ibada ukikikanusha, sema sio mimi, nakataa katika jina la Yesu. Nakataa, nakataa, nakataa. Enda ukiimba nakataa. Uone msaada wa Bwana. Sikwambia usikunywe dawa, nakwambia kunywa, lakini ukisema ninakataa. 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 Ninakubaliana na ripoti ya Yesu ya kwamba kwa kupigwa kwa Bwana mimi nimepona, na nitaanza kusukuma neema ya kupona kwangu kwa jina la Yesu. Daudi anasema msaada, mateso ni mengi, Bwana huokoa na yote. Hata ugonjwa ni mateso, ndoa shida ni mateso, ukiwa kwenye ndoa ina matatizo ni mateso, lakini Mungu anaweza akakuokoa na yote. Bora umeinua macho yako juu, umemwangalia yeye, the author and the finisher of our faith. Yesu anayeanzilisha, Yesu anayekamilisha kile ambacho ameanza. Tuinue macho yetu juu, Tuangalie Mungu, tumwambie Baba, baba zangu alikuwa mafukara, lakini kwa sababu nimeingia katika ufalme wa Mungu wa fedha na Mungu wa dhahabu, anza kuonekana kwa maisha yangu kama Mungu wa fedha na Mungu wa dhahabu katika jina la Yesu. Na anza kutembea kama mtu aliyebarikiwa. Uanze kuvaa shati imepigwa pasi. Maviatu yale yamekaakaa kama ya jua kalulu, uende uchukue utupe nje ya fence. Useme kwa jina la Yesu, naanza kujiachanisha na roho ya umaskini na roho ya ufukara. Tuna vitu vizuri vinauzwa bei ndogo sana. Usivae vitu vinakaa kama umelaaniwa. Hayo masoksi yametoboka. Soksi zinauzwa mpaka shilingi 20. Nenda uchome, unakaa nayo ya nini? Unakaa na soksi ya kutoboka ya nini? Wakati kuna soksi ya blue, soksi ya 20. Ukitoka hivi. Hata nilikuwa naongea na mke wangu, naambia shati nyingi ambazo navaa leo, nikikwambia ile bei nimeinunua hata huwezi amini. Niliziuziwa nikakosa hata kubageni. 500 500. Na uwezaji jua. Nikitembea hapa church wanasema pasa avaa vitu vya kalikali. Sasa hicho kitu inafanya mpaka umevaa kola imeraruka. Na za kwangu naenda kutupa. Lazima tuingie katika anga. Patia Yesu shangwe na vigelegele. Yeah! The mentality of poverty must die in our life. Unataka kujenga, nenda ujenge nyumba ya maana. Ita mtu akuchoree nyumba. Habari ya kwenda kuruka hapo kwa uwanja, imwe ile itatu. Baadaye unajenga linyumba linakaa shrine. Naambiwa hapa ni kwa nani? Ni kwa church head wa JCC ya Kimana. Nitakufukuza. Jenga vitu vinafanana na JCC. Baadaye unaniita nije nifungue. Na unanipatia bahasha na 500 ya kufungua nyumba. Hiyo ya kufungua mwenyewe. Komboleka. Inua macho juu. Haujachomelewa kwenye hali yako. Kuna Mungu anaweza akakutoa. Kuna Mungu anaweza akakung'oa. Kuna Mungu anaweza akakutoa. Kuna Mungu anaweza akakutoa. Kuna Mungu anaweza. Kuna Mungu anaweza. Kuna Mungu anaweza akakuponya. Yuko Mungu. Kuna Mungu anaweza kukupa watoto katika uzee wako. Yupo Mungu. Yupo aliye hai. Yupo anayeweza asiyowezekana. Yupo Jehova. Tukimwangalia Yesu, the author, the finisher of our faith, of our faith, of our faith, of our faith. Inaombea Mungu aliye hai. Bwana awainue. Bwana aweke mahali. Bwana abadilishe historia. Kulikuwa na raha. Siku moja Daudi kwa sababu ya upako ameua Goliathi. Nyumba ambao haijawahi kuwa hata na TV yumkini. Kumekuja music, live music. Kwa sababu ya Daudi ameua Goliathi. Wamama ni mairo worshiper. Wakaachana na Saul mfalme wao. Wakaja kwenye kwaya. Wakaimba na Daudi nyuma akiwa mbele. Wanasema Daudi, Saul ameua elfu zake, lakini Daudi ameua makumi ya elfu. Yes, Saul ameua. Yeah. A hero in the name of Jesus. Nyumba ya umaskini inatoka shujaa kwa sababu ya Mungu aliye hai. Na wamama, Mungu awabariki na awatende mema. Hata mimi nitungie wimbo. Amen.
Mambo ya kanisa yatakumaliza. Usiishie kwenye kupigiwa ngoma. Taka Mungu wa transformation. May the Lord transform your life. May the Lord make your life better. Biashara ya kualikwa sherehe na kupewa mbavu mbili za kuchoma zinakufanya kwa ushirika unatafuta ushuhuda kama dhahabu. No ninengwe. Bwana asifiwe. Amen. Alhamisi nikaalikwa na kuambia tukakula kama wafalme. Mkakula kama wafalme nini? Tulikula. Watu wanashuhudia vile wataenda biashara Dubai. Kameme umeshikilia kusema vile ulikula kama mfalme. Akula mpaka tumbo ikigoma nalia ndo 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 ndo. Unatangulia kupakua chakula, wale wako nyuma wanaanza kuomba, Bwana mabwana usaidie asichote yote. Maana vile umeanza kuchota cabbage. Sema kama hiyo ni cabbage. Hata ile kifirigisi ya kuku sitaipata kama hiyo ni cabbage imechotwa hivyo. Poverty ni mbaya. Na kule mbele wameweka pilipili na wewe hata una ufunuo. Pilipili waka inakaangwa. Umefikiria ni supu. Kile kitu umebakiza siku kusema mimi nikikula na kunywaka maji mengi, si maji mengi, ni sema tu pilipili na niua. Hawezi ondokea. Mungu akomboe watu wake. Mungu atetee watu wake. Bwana awaletee jina. Mungu awaletee jina jema kwa jina la Yesu. Bwana abadilishe historia. Daudi anaimbiwa. Mtu ametoka kuchunga. Watu wanadunisha mfalme akiwa Saul, tunakupenda lakini umeua elfu. Baba Daudi 10,000 zake. Hana hata sio 10,000 moja, 10,000 zake. Hey. Daudi akiwa, Sauli akiwa ikulu anasikia Saul ameua 1,000, Daudi ameua 10,000 zake, 10,000 zake, 10,000 zake. Yeah. The young boy became a threat of the king. Biblia inasema mioyo ya wana wa Israeli ikashikamana naye. Kutoka kuwa Goliathi akakuta naye Saul ako na Goliathi nyingine inakaa ndani yake ya pepo. Naye ametafutaka mtu wa kumwombea itoke, hakuna. Akaleta Daudi katika nyumba yake na kinanda yake na musiki yake ya Mungu aliye hai. Kazi ya kwanza ya Daudi ilikuwa ikulu kwa Saul. Kazi gani ya kupiga muziki? Pepo iende. Ilikuwa ikikamata mzee akianza kwa hivi, Daudi anaweka haraka. Uinuliwe Yesu. Acha, acha, nimepona, acha nimepona. Anasema kijana, sasa usiwe unaenda nyumbani. Kwa sababu hii pepo sio inaweza kuja saa ngapi? Kama Daudi akasema, hii pepo sio itoka yote. Iwe inakatikia ndani. Kwa sababu ikienda kabisa kazi imeisha. Kwa hivyo Bwana huo unatoa nusu unakata. Hapo unarudisha tena. We, ni kama manabii wa saa hii hawezi taka kukombolewa kabisa. The Bible says there David akakuwa mtu mkuu. Mwisho wa siku Daudi akaongezeka, akaoa binti ya mfalme. Daudi akamwambia mfalme, ujue sina pesa ya kukulipa mahari. Sauli wakati wote anataka kuua Daudi. Akamwambia nenda unikatie magofi, makolo. Nenda uwe wanaume ama utakata wakiwa hai, mimi sitaki kujua. Ukate, unitairie. Ukatage hivi moja, uniletee mangapi? Ya tatu. Daudi akasema kama kuna lili safi si ndio hiyo? Wafilisti kwanza ni wakuua, itakuletea mzigo. Na Daudi akaenda akaua Wafilisti zaidi ya 300, akakatakata hivyo vitu vyao. Akakuja amebeba, unajua si mzito. Daudi akaonekana akiingia kwa geti ya mfalme amebeba kapasania. Kama teknolojia ingekuwa kama ya wakati huu, angeletewa kale kitu kwa kupima. Twi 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 twi. Weka pembeni, umebeba nini? Usiulize nimebeba mahari. Hii ni mahari ya mfalme, lazima tumalizane leo. Aniniisha 300 lakini nimekuja na extra. Atahesabu mwenyewe ama atataka nimhesabie yote sawa. Bwana 300 imefika. Kijana akafika kwa Saul akamwambia, mzee, ninaoa leo. Mali ndio hii baba. Afande John, kuja unihesabie. 1 2 100 200 300. Nimekuongezea 50 ingine. Nimekulipa mahari. And that's how David kutoka kwenye umaskini alioa msichana wa Saul. Historia imebadilika. Amekuwa baba mkwe Saul. Mzee mwingine naye wa ajabu ajabu akanyima Daudi nyama. Alikuwa na mke anaitwa Abigail. Na akasema huyu mzee nitaua. Vile ameninyima nyama nitamuua. Lakini habari ikafikia mke wake. Mke wake akaoga vizuri, akavaa vizuri. Akatokea. Daudi akaangalia akasema hii mali si mbaya. Sasa tufanye hivi. Nimeacha. Mungu alipoua ule mzee, Daudi hata kungojea matanga ishe. Sema nendeni mniletee umama. Nikae na mtu mwenye hekima. Unaoa mama na mali. Biblia inasema Daudi alilipa mahari. Mahari ilikuwa ya huyo mzee. The Lord will do great things in this ministry. I'm telling you. Kuna vitu ambavyo Bwana atafanya na vitainua jina la aliye hai. Haijalishi kuna anayepinga ama anayekataa. Majira ya Bwana yamefika, na majira ya Bwana yapingagwi, na neema ya Bwana imeachiliwa, na wewe ipokee kwa jina la Yesu. Naanza kuwa na mawazo ya Mungu, tembea na fikra za Mungu, tembea na akili ya Bwana, tembea na sifa za aliye hai katika jina la Yesu. Acha kuangalia hali ya kwenu, itakuvunja moyo. Angalia Mungu. Inasema Job alipofiliwa na vitu vyake vyote, mke wake aliangalia ukubwa wa shida, akaambia Job, tukana Mungu ufe. Job aliangalia Mungu aliye hai, akasema Bwana ulilete na Bwana ulitwaa, jina lako libarikiwe. Inua macho juu. Zaidi ya shida yako kuna Mungu aliye hai. Zaidi ya taabu yako kuna Mungu aliye hai. Zaidi ya dhiki yako kuna Mungu aliye hai, anayeweza yasiyowezekana. Ili nasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Na with God all things are possible. Patia Yesu shangwe Kwamba Mungu hajakuacha. Inua macho juu uone Mungu hajakuacha. Ukiangalia tatizo litaendelea kuwa kubwa. Ukiangalia Mungu tatizo linakuwa dogo. Ukishikwa na shida katika maisha yako, uangalie Mungu, tatizo lako huwa dogo. Ukiliangalia tatizo linakuwa kubwa. Inua macho mahali msaada wako uko. Haijalishi nani amesema nini. Inua macho mahali msaada wako uko. Na msaada wako uko wapi? Msaada wako uko kwa Bwana aliyeziumba mbingu na akaziumba nchi. Yesu anamuita Petero, anamwambia Petero njoo huku. Maana anamwambia kama ni wewe niruhusu nije. Na Yesu anamwambia Petero njoo. Na Petero anashuka kwa boti, anaanza kutembea juu ya maji. Muujiza ilikuwa kutembea kwa maji, ilikuwa ni kutozama kwa maji. That was the miracle. Maandiko anasema wimbi likainuka, na Petero akaangalia lile wimbi, akaanza kuzama. Weka macho yako kwa Bwana, utawaizamishwa na chochote. Kuna Mungu atakushika mkono, tena mkono wako wa kuume, na akuongoze kutoka kwenye shida yako. Aibu yako sio ya milele. Aibu yako imefika wakati wa kuexpire. Na kama isikiaji maneno ya wanadamu, isikie neno la Mungu leo. Nasema kwa jina la Yesu, shida yako na aibu yako imefika wakati wa kuexpire, na Bwana aingilie kati, na Bwana akuletee wokovu, na Bwana akuletee ushindi. Wewe ambao uliitwa tasa, onekana umepakata kwa neema za Mungu aliye hai. Wewe ambao ulidharauliwa, onekana ukiendelea katika hatua za heshima katika jina la Yesu. Wewe ambaye ulionekana ufai, Yesu akupake rangi. Yesu akupake rangi. Uanze kufaa. Yesu akupake rangi. Hata kama makeup imekataa. Kuna vitu vinakaa kama laana. Umejipaka kila aina ya kila kitu, na hakuna mtu anakucompliment. Ukitaka kujua unafuatwa na laana, laana inakuwaga hivyo. Yaani umejikachua ukajimaliza. Na kuliko hata kucompliment wanasema huyu mama anakaa majivu. Hakujiangalia kwa kioo na wewe umejimaliza. Kuliko kuatiwa ni kiumo. Asema kuanzia leo kufuatwa na laana ya kujipaka makeup unakaa kama umejipaka majivu ikome kwa jina la Yesu. Hata ukijipaka petroli ya mjeli uonekane unameremeta, maana Bwana anakumeremetesha. Asema Bwana akumeremetesha kwa jina la Yesu. Upendwe. Na wanaume mkikuta wake zenu wametumiwa message I love you, usiwe na shida sana. Ona hata ulioa mtu anaweza pendwa na mtu mwingine. Yeah. Ukawa kitu haiwezi pendwa na mtu yoyote. Sasa nayo inakuwagaje hiyo? Eti bwana wako ni wewe tu unaweza mwambia. Tena unajua unamdanganya. Unamtia moyo. Situkue kashagwa, tuambie watu tu ukweli. Mungu akurembeshe kwa jina la Yesu. Bwana akusaidie uguze watu kwa jina la Yesu. Bwana akutetelee kwa jina la Yesu. Kama wewe ni binti, Bwana akurembeshe kwa jina la Yesu. Uonekane na watu ambao hawajaolewa, hawajaoa. Kazi ya wasichana wadogo wa miaka 18, 20 kulala wameshikilia matumbo ya wazee wa miaka 70. Hiyo laana ife kwa jina la Yesu. Hiyo nayo ni laana. Na miaka yako 20 unawekwa na mzee anakuwa mpaka ananyamba.
Na uone hiyo ni laana. Ninailaani hiyo laana na laana ingine kwa jina la Yesu. Ukarembeke, ukaolewe na harusi nzuri. Tukufurahie kwa jina la Yesu. Na nimemaliza.